1970. Imepita kwenye transformation nyingi, kwenye mageuzi mengi mpaka hapa ilipofikia. Lakini kwa weledi mkubwa sasa wa bodi pamoja na kama alivyosema ndugu yangu Nyamanga kwamba mbeba maono dada yetu, benki sasa imeanza kujichomoza vizuri, na kwa hakika ni miongoni mwa benki chache Tanzania ambazo zimekuwa au zinakuwa kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo hapa napo tuongeze makofi. Kwa mantiki hiyo, makuzi ya kimaendeleo na makuzi ya kibenki tunayoyaona leo ni reflection ya sifa na tabia za kiongozi aliye juu, ambaye tabia, mienendo yake ndiyo inayoathiri moja kwa moja huku chini mpaka leo tunapata matunda haya. Financial institution ina mchango mkubwa sana wa kuweza kubadili kabisa maisha ya watu kwa upana wake. Na hapa tumeona inawezekana si mtu mmoja mmoja sana anayekopeshwa, lakini tumeona pia makampuni yakikopeshwa, na ambayo mwisho wa siku kama ambavyo amesema mkurugenzi mtendaji, kuna ajira zaidi ya 30,000 ambazo wananchi wa Tanzania wamepata. Na kwa mantiki hiyo, manake benki kwa ujumla imekuwa na mchango mkubwa sana wa kuimprove people's livelihood. Kwa sababu kwenye livelihood hapa tunazungumzia kitu kimoja kwamba wao wamefanya kazi ya kuinject fund, na kwa mantiki hiyo wameplay role kubwa sana kwenye financial capital. Lakini vile vile ni kwamba tumeona hapa pia kuna vitu vingine, kuna miradi mingine ya uwezeshwaji, miradi ya maji, maana tunakwenda kwenye physical capital. Sasa mwisho wa siku tunakuwa na capital nyingi, lakini tumeona leo hii pia kazi yake nyingine ni kuwawezesha watu kupata skills, kupata maarifa. Tuko kwenye human capital ambayo ni resource kubwa sana katika transformation kwa ujumla ya jambo lolote ile ambalo tunaliendea. Nimeona niyaseme haya na kwamba mimi katika mkoa huu wa Dar es Salaam peke yake nimeambiwa kwamba mikopo ambayo imekwisha wezeshwa kwa wananchi wangu wa mkoa huu peke yake ni zaidi ya bilioni 110, ambayo katika uwekezaji wa bilioni karibu 900, sawa na asilimia 12 tu ya uwekezaji wote ambao wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wameweza kutumia fursa hii. Kwa bilioni 110 sio pesa ndogo kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimeona nimeeleza mambo haya yanaweza kuwa ni mengi au ni machache kulingana na namna ambavyo yapo, lakini mimi niendelee kuwapongeza sana bodi pamoja na management kwa ujumla wenu. Naomba nikiri rasmi kwamba nimefungua kikao hiki muhimu chenye lengo la kujadiliana au kuwa na mjadala mzuri kati ya wadau wa benki pamoja na benki yenyewe kwa maslahi mapana ya benki kwa ajili ya kukuza na kwa maslahi mapana pia ya wadau wote kwa ujumla wake.
Alikusudia. Kipekee nitoe shukrani zangu za dhati kwa wadau wetu wote wa mkoa wa Dar es Salaam kwa heshima mliotupatia Benki ya Maendeleo. Suala la huduma kwa mteja kwa bodi ni suala la kimkataba. Mkataba wa utekelezaji kati ya msajili wa hazina na bodi ya wakurugenzi wa Benki ya Maendeleo TIB umeweka kiwango cha asilimia 15 katika kipengele cha huduma kwa wateja. Na wahakikishia wadau wetu tunaifanyia kazi michango yote itakayotolewa hapa leo ili
Benki yetu ya TIB ilianzishwa toka mwaka 1970 kwa mujibu wa sheria na ilianzishwa kwa majukumu makubwa manne. Jukumu la kwanza kabisa ni kutoa au upatikanaji wa miradi mitaji ya muda mrefu na wakati, kwa maana kwamba jukumu letu sisi kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa mikopo ya muda mrefu na wakati kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hilo ndio jukumu letu na ni jukumu letu la kisheria. Lakini jukumu la pili ni kutoa msaada wa kiufundi na ushauri kwa ajili ya kuwezesha maendeleo ya viwanda. Lakini jukumu la tatu ni kusimamia mifuko mbalimbali kwa niaba ya wadau wa maendeleo. Lakini jukumu la nne la kisheria ni shughuli zozote za maendeleo kulingana na vile ambavyo tumeaminika na serikali, basi sisi tunakuwa tuko tayari Kupokea na kufanya jukumu hilo kwa kuweza kutimiza malengo ya kuanzishwa na